Mziki hauna formula. Unafikiri wakati mwingine kitu gani ambacho kinafelisha hili swala? Kuna wakati wasanii wengi walikuwa wanatumia lugha yetu ya Kiswahili, walikuwa wanachukua matuzo ma MTV, ma TVO channels na nini, matuzo makubwa makubwa. This time wasanii wengi wanaimba lugha ya Kiingereza, lakini kama ule mstari wa tuzo umekata, ni kwa sababu maybe hawakubali pia vya kwao, wanajaribu kutembea katika zile engo za watu wengine.
Na sio kweli. First of all, wasanii hawaimbi Kiingereza. Nani wanaimba Kiingereza? Tunaimba Kiingereza tunajijua.
Let's say kama Harmonize Single amejitahidi kuimba Kiingereza,
Sasa kwa sababu Harmonize ameimba vineno vya Kiingereza ndio wasanii wengi wanaimba Kiingereza, hapo unapotosha.
au kuna Kiingereza ambacho kimenyoka na kile ambacho maybe ni cha kuungaunga.
Hamna kitu kama hicho. Kiingereza ni Kiingereza tu, hapana. Hilo unapotosha, ni kusema hivyo unapotosha. Watu wanaimba Kiswahili. Watu wanaimba lugha za kisanii, wanaweka hayo mapatwa, wanaweka hayo ma Kinigeria. Wapo watu wanajaribu kuweka maneno ya Kiingereza kwenye nyimbo zao, lakini hawaimbi Kiingereza. Sio kweli. Na sio kwamba eti wameamua kuimba Kiingereza wapate tuzo. Hizo tuzo Channel O kuna tuzo size. Hata Channel O hamna tuzo.
Ishasimamaga.
Kwa hiyo usiseme kama wameamua kuimba Kiingereza kwa sasa hivi ghafla hamna tuzo. Hawapati tuzo sababu wameamua kuimba Kiingereza. Hapana, zote hizo ni upotoshaji. Mziki wako ukiwa authentic, wa kiuhalisia, mzuri, kitofauti, utapendwa, utawapa watu shauku, utashinda. Ukiumarket, ukifanya vizuri utashinda. Hata sasa hivi Diamond ameshinda tuzo juzi na Shu. Sasa kwani yeye utasema kwamba yeye hapati tuzo saizi? Kuna watu wanapata tuzo, kuna watu hawapati tuzo. Competition imekuwa kubwa Afrika nzima. Kwa hiyo it's like kuna watu wanafanya mziki vizuri zaidi au mziki wao una penetrate zaidi kutokana na marketing wanaofanya, hao ndio wanaopata tuzo. Yani just because mtu hapati tuzo haimaanishi mziki wake mbaya anyway. Kwa hiyo tuzo zisikusumbue, tuzo ni biashara nyingi, hizi tuzo nyingi ni biashara tu, ni mipango, kwa hiyo yani sio vitu vya kuwa.
Even hata tuzo hizi kubwa za Marekani tunazoziamini sometimes.
Inategemea, ndio nakwambia tuzo mara nyingi ni mipango, ni biashara. So hivyo elewa hivyo.
Okay. Sawa, brother Kazi, hili swala la baadhi ya maybe ya watu ambao wana legacy fulani katika muziki kutaja listi yao wasanii ambao wamefanya vizuri, unaona inaleta chachu wasanii kupambana ama inaleta kama mtafaruku? Kwa sababu tumeona kuna baadhi ya watu walitajaga list, by the way ikaja kuwa kitu tofauti, na sijui kwa jinsi ambavyo umekaa kwa nje, sijai kwenda nje, sina experience hiyo. Pia tunaona maybe kwa huko nje kuna wale ma legend wa muziki wanakuwaga wanataja listi zao na watu, je, unazichukuliaje kwa ulivyokaa huko nje na exposure yako huko nje?
Sikiliza, tunaishi kwenye dunia ambayo kila mtu ana uhuru wa maoni na mtu anaweza akajisemea kitu chochote anachokitaka yeye kwa jinsi anavyojisikia. Sasa uweze kuniambia mimi hapa ni mind mtu kwa sababu ametaja listi ya wasanii anaowapenda. Lakini mtu akitaja listi ya mwingine akaja na nyingine au mwingine akaibishia ile akasema nadhani hii ndio nzuri, inaleta mazungumzo kuhusiana na wasanii na inawakuza wasanii kutokana na hiyo kitu kinaitwa talkability. So ni kitu positive kwangu mimi ninavyokiona. Lakini kusema kwamba eti hii italeta mtafaruku, mtafaruku gani bana? Huyu ni opinion yake yeye, haimaanishi ndo ukweli au ndo uhalisia. Hamna mtu anatakiwa adake hisia kwa ajili ya list ya mtu tu kwamba eti mimi nadhani msanii huyu ndo anafanya vizuri. Ingawa kuna watu ambao wapo katika tasnia ambao wanatakiwa watoe listi ambazo zinaendana na uhalisia zaidi na ukaribu au zisizokuwa zina bias. Unaona, zinaegemea upande mmoja, kwa sababu kama mtu kwenye tasnia ambaye maoni yako yanasikilizwa na wengi na hutakiwi usitoe vitu kishabiki. Kwa hiyo tunapenda mara nyingi watu wenye nafasi kubwa kwenye jamii na wanaoangaliwa na kusikilizwa watoe kitu ambacho wamefanyia umakini na utaratibu na kuvisikiliza vizuri ili tuweze kujifunza kutoka kwao na isionekane kama umesema kitu ambacho kitakuja kuleta mtafaruku au ugomvi. It's that simple.
Sawa, ni kweli wasanii wetu sasa hivi kama nchi kwenye nchi ya Marekani wanapata nafasi ya kusikilizwa, ama ni vile ambavyo tunaamini kwamba na kujipa moyo kwamba yes, sasa wasanii wetu wanasikilizwa? Maana tumekuwa tunaaminishwa kwamba wasanii wetu wanafanya vizuri, lakini when it's come about tukiangalia kama blog wa Nigeria na nini, tunaonekana sometimes kama tunakuwa tunazingua hivi, tunajiaminisha kwamba sisi ni wakubwa. Ulivyokaa Marekani, kweli wasanii wetu wanapata airtime kama ambavyo wa Nigeria wanapata?
Kwa nini iwe kitu cha msingi wewe kutaka kujua kama sisi tunasikilizwa Marekani? What is Marekani?
Kwa sababu nafikiri wasanii wenyewe wametuaminisha kwamba nje wakisikilizwa nje kwamba inaonyesha kwamba yeye amepenetrate, amekuwa.
So na mashabiki wengi wamekuwa wakiamini hivyo. Hata leo kuna baadhi ya mafans wa mashabiki fulani na msanii fulani unaanza kubishana maybe hichi na hichi na hichi na hichi, kwa sababu maybe hatujakaa huko nje. Unajua maybe hatujui iko kitu nje. Wewe umekaa una expose, na mara nyingi hata tweet zako waga watu wakikosea unasema bwana haiko hivyo, ni hiko hivi.
Kwa hiyo nataka mimi ni wazodoe kwa sababu
So wazodo, yani utuambie ukweli kwamba ni kweli unapata airtime kama unapata Nigeria maybe tunavyoona katika yale ma Times Square, ma billboard ambao mengine sisi tunaonaga tu katika mitandao, hatuja hata kuyaona kwa macho kuyashuhudia.
sawa, kwa sababu ni kuwazodoa au unataka basi na mimi sinaweza nikakudanganya kusema ni kweli kwa sababu mwenyewe ni msanii na wewe unijua kama mimi na shine kule. Ndio nakwambia yani kujua kama watu wanasikilizwa kule au hawasikilizwi, hasa hiyo kama nchi Marekani haimaanishi chochote. Afrika kuna nchi 54, si ndio? Marekani ya kaskazini kuna nchi tatu, Marekani, Mexico na Canada. Marekani ya kati kuna nchi si 10 na South America kuna nchi 10 na si 20. Umeelewa? Haya, tuko Ulaya kuna nchi ngapi? 40 si ngapi? Bara la Asia ziko ngapi? Dunia ina nchi nyingi mno. Kusikilizwa Marekani, usisikilizwe Marekani haimaanishi chochote kwenye usanii wako. Umenielewa eh? Na hata kama mtu anasikilizwa, anasikilizwa kwa capacity gani? Sikiliza, mziki kufanya vizuri international, kufanya vibaya international, utajulikana tu. Umenielewa eh? Msanii pekee Tanzania hapa aliwahi kufika certification kwa kusikilizwa South Africa ni nani?
Sasa usikilize.
Wewe unamjua? Nani South Africa ambaye alishawahi kuvuka standards za kupata hata plaque?
Hapana. Kwa mimi sifahamu.
Anaitwa Louis.
Louis huyu Louis.
Haya, ona sasa umeona mdharau kwa hiyo.
Hapana, ni kwamba nimekuwa no, nimekuwa surprise kwa sababu safari yake ya muziki imeanza na imeanza 2021.
Kuna Louis wangapi?
So na mafanikio aliyopata mpaka sasa niambie kwamba ni karibia miaka 3 tu.
Yeah, hakuna msanii yoyote Tanzania hapa wimbo wake ushawahi kuuza kwa level ya wimbo wake wa Selema sijui nini huo sijui ulivyouza.
Kuna Selema, kuna Hennessy zimeenda.
Mimi nakwambia sasa Selema umeuza kiasi kwamba ameweza kupata ile zinaitwa plaque. Kwamba imeuza diamond, imeuza gold, imeuza hivyo, silver na nini hizo. Sasa angalia wasanii wenu wote hawa hapa na ni wa Afrika na wanawika hapa Bongo na wana makelele kama yote na mafollowers kama yote, lakini hajawahi kumsumbua Msauzi hata siku moja. Lakini Louis ndo amewahi kufanya hivyo. So ukifanya vizuri international itaonekana, itajulikana. Hayo maneno ya watu wanawadanganya nyie kwa sababu mnashindwa kutoka na nini nini, wasiwasumbue. Na kuwekwa billboard la Times Square haimaanishi umetusua Marekani, bali inakupa opportunity ya kuonekana na watu wa kule wanaweza wakafuatilia kazi zako. Wakizifuatilia utazipenda. Tyla amewekwa, Tyla ametusua Marekani, ila kuna mtu mwingine amewekwa hajatusua. Ila watu wengi wamewekwa kutoka Bongo. Navy Kenzo amewekwa, Vanessa Mdee alishakuwekwa, Abby Chams kawekwa, I think hata Young Lunya amewekwa. Ile ni kuwekwa pale napo ni mipango anyway.
Ni watu wanalipia sometimes.
Haulipii, ni mipango. Of course pale yale ni matangazo yanalipiwa. Pale ni gharama, lakini wewe unafanya kazi, kuna record label kubwa, record label inafanya matangazo ya kazi zao, inaweza ikamweka kuweka wewe pale juu. Sio kila msanii anaweka nyimbo Boomplay, ukiingia tu Boomplay utaona picha yake. Kuna wengine mpaka umsake, lakini kama una mahusiano mazuri na Boomplay na kazi zako wewe ni nzuri anyway na zinapendwaga na watu, basi na wao wataziweka juu pale anyway. Umeelewa? So usisumbuke sana na watu, ni mziki wetu tunafanya vizuri nje Nigeria. Mziki ni zaidi ya Marekani na Nigeria. Mziki ni vitu, kuna watu wako Makolombia huko wanapiga mziki, wanapiga hela.
Walatini wanagonga namba hatari.
Hana habari. Wahindi,
Hatari, nani wameishika
Misri hapo, Warabuni hapo katikati kuna watu waimbaji wako Morocco na Misri.
By the way, hapo kitu ambacho umezungumza hapo, kulikuwa kuna mzozano at that time kwamba msanii gani ambaye mwenye namba nyingi akaja kukutana kwamba ni Egypt pia ni Mwafrika na namba kinoma, ila hawazungumzi na hisi.
Yes, yani kwa sababu sisi tunazingatia vitu vidogo vidogo vya kijinga jinga, afu na competition ya wenyewe kwa wenyewe ya kijinga, wakati tutaka tukuze mziki tufanye vitu vikubwa zaidi. Ndio tatizo letu lilivyo. Sio vitu vya kuzingatia hivyo.
Okay. So tumalize na haya hapa machache. Hili ni miongoni mwa sala. Maybe kwa wewe ulivyokaa, umesema msaa wa muziki una sehemu nyingi sana. Marekani so sehemu, lakini kwa sababu sisi tulishaaminishwa na wasanii wetu kwamba Marekani is everything. Nataka nifahamu kwenye swala la kufanya show. Wa Nigeria wanafanya show kama mazingira ambayo sisi tunafanya sisi maybe kwenye kumbi pia za kawaida, au wenzetu kidogo umetuzidi?
Ya, sasa mwanangu, kama hata ufuatilii kujua
No, tuna wewe umekaa kule.
nimeongea hapa mwanzo bwana, nimekwambia sasa sio kwa sababu mimi nimekaa kule, mimi siko hapa kwa ajili ya kujifanya nimetoka nje nataka niwaambie watu vitu ninavyovijua. Unanitengenezea mazingira ambayo sio mazingira yangu mzee. Yaani wa Nigeria wewe, nimetoka kukuelezea jinsi ambavyo kina Wizkid, Toyota Center, United Center wanafanya kumbi kubwa because muziki wao umepenetrate, wamefanikiwa investment, afu unauliza swali kama hilo, yani unakuwa kama vile unanitusi.
Sawa basi.
Babu, wa Nigeria wa muziki wao umefanya vizuri kuliko muziki wetu sisi Afrika Mashariki na umepenetrate, wanafanya shows. Wewe wenyewe unaonaga Instagram zao. Sasa unaniulizaje swali kama hilo?
Sawa basi, tumalize na haya hapa brother. Umesema mwaka huu kuna plans za album tatu, si ndio? Maybe tutegemee katika album ambazo zinazokuja, maybe tutegemee kuona Wakazi unanyanyua maybe marapa ambao sisi hatujawahi kuwasikia maybe kwenye masikio yetu na wewe unawafahamu, tutegemee maybe kuwapa nafasi upcoming artist kwenye rap.
Wewe katika Beberu ya kwanza, nimesema natoa Beberu album tatu, sio mwaka huu zinatoka album tatu, kwa sababu Beberu ya kwanza imetoka mwaka jana 2023. Ingawa mwaka jana ni juzi tu hapo.
Yeah, ni siku kama 14, 11 zimepita.
Kwa sio mwaka huu, ni kwamba nimekwambia Beberu ni album tatu. Pili, kwa nini wewe ulikuwa unajua wasanii wangapi katika album ya Beberu ambayo imetoka?
Wengi ni wageni by the way. Labda wengine tu ile kiwanawana tu ulimuona labda kwenye studio fulani tu hivi. Okay.
Kwa hiyo it's like, yani hilo swali sioni umuhimu wake. Kama unanijua mimi, unanijua kama sio msanii ambaye nafanya collaborations na majina makubwa au kwa sababu mtu fulani jina kubwa, nafanya na mtu mziki kutokana na opportunity iliyokuwa presented, alafu na kutokana na chemistry ya mziki au uhitaji ya wimbo. Kwa hiyo kama kutoka kuna uhitaji wa wimbo, sawa, au hiyo album ina mlengo fulani. Hivyo mi album yangu siwekagi rappers because mimi mwenyewe na rap. Kwa hiyo nitamweka featuring nyingi za watu wanaoimba au wanaofanya spoken word na issue kama hizo. Lakini sio kwamba eti kwamba niweke tu watu kwenye ma featuring kwenye album. Album zangu zina maudhui yake, zina mpangilio wake. Kwa hiyo siweki tu watu, sio upcoming, sio watu wanijaza. Ila vile vile kuhusu kutoa opportunity kwa wana, kutoa shavu, hiyo waga nafanya, sio swala la kuniuliza.
Okay. Sawa. Tumalize hili hapa la mwisho, mashabiki wa Wakazi maybe, kwa sababu mashabiki wengi nao naona watu wengi wako Twitter wanakufuatilia by the way. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekufollow, nafuatilia sana tweet zako kwa sababu unatuinspire katika maisha, katika muziki na kila kitu. Wategemee kitu gani? Mara nyingi watu wanakuwa na zile surprise, unajua wanakuwa kuna kitu fulani kutoka kwa Wakazi. Maybe kwa kumalizia, wakae mkao namna gani kusubiri vitu gani kutoka kwa Wakazi this year? Sababu ndo kwanza tumeuanza huu mwaka, maybe expectation kwa mafans zako ni kubwa sana.
Hapa kwa sasa hizi ni Februari 10, mimi nitakuwa na perform Sauti za Busara. Kwa hiyo kama mtu anaweza aje Zanzibar, njooni Zanzibar muweze kunishabikia kama wewe mshabiki wa Wakazi, muje kwenye show kubwa, platform kubwa, mlionaga show ile nimefanya 2020, kila mtu anaisifiaga na kusema mimi ni mmoja ya rappers bora wanao perform na live band. Basi njooni mshuhudie na mnipe nguvu, kwa sababu nitakuwa tena naenda against vigogo wengi tu kwa this time around kwenye the 21st anniversary ya Sauti za Busara. Apart from that, wajiandae kwa ajili ya baadhi ya videos kwenye hizi singles za album ya Beberu, and then after that zinaanza kuja singles za album ya Beberu mbili zizo zinazofuata, na Beberu hizo mbili zinazofuata zitakuja. Kimalizana na hayo tutajiri na album ya SSK, bazana na hayo tutajiri na album ya compilation ambayo ndio nimesupport wasanii wachanga, album yao nitawatoa. And then bado kuna album ya mimi na Nikki Mbishi tutaanza kuifanyia kazi ya kanda maalum. Mambo ni mengi mzee.
Hiyo itakuwa hatari hiyo.
Ndio hivyo. So watu wakae tu mkao kula, lakini tunashukuru support, waendelee kufuatilia kazi, waende kustream kwenye digital platform, album inapatikana sehemu zote. Wakitaka nakala wanicheki mimi, nitawatumia WhatsApp na Telegram pia, wanicheki DM na mambo mengine yanaendelea. Wanifollow kwa mitandao ya kijamii kwa ajili ya mambo mengine yoyote ambayo nitakuwa nafanya.
Maybe una timu wa kazi ile mafans nini?
Hapana, sina. Mimi kila mtu ni familia tu. Yaani ukinicheki directly wewe inatosha.
Okay. Sawa, mimi nakushukuru sana brother Wakazi.
Pamoja pamoja.